Yes, alright. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Kama ulikuwa umesahau kuhusiana na ishu ya katiba mpya, ni kwamba bado harakati zinaendelea kuhusiana na baadhi ya taasisi mbalimbali kuhimiza kuhusiana na umuhimu wa marekebisho ya katiba. Na kiufupi ni kwamba leo hii Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu LHRC wametoa wito kwa serikali kuwasilisha muswada wa sheria utakaotoa fursa ya kufanya mabadiliko ya katiba ili kuruhusu baadhi ya masuala ambayo kwa uasili wake hayawezi kufanyika au kufanyiwa marekebisho, basi yafanyiwe marekebisho kwa sababu hayawezi kufanyiwa marekebisho bila kuigusa katiba. Kwa hiyo LHRC wanasema kwamba serikali ilete muswada wa marekebisho ya katiba.
Uwasilishwe mswada wa sheria utakaotoa fursa ya kufanya mabadiliko ya katiba. Bado kilio chetu sisi ni katiba, ili kuruhusu baadhi ya masuala ambayo kwa uasili wake hayawezi kufanyiwa marekebisho bila kugusa katiba. Kuna swala huwezi kubadilisha. Kwa mfano swala la tume utagusagusa, lakini hauwezi kama hujaigusa katiba. Kwa hiyo tutakuwa tumebadilisha, lakini kwa kidogo sana. Lakini pili, serikali iwasilishe muswada wa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 10(1) fasili C cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Tatu, serikali itekeleze maamuzi ya mahakama katika shauri la Tito Elia Magoti dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyowapa wafungwa haki ya kupiga kura. Kule tumeona kama makundi mbalimbali yametengwa, ikiwemo pia na wafungwa. Kwa hiyo serikali itekeleze hilo jukumu. Pendekezo la nne, licha ya serikali kukubaliana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuwa swala la Watanzania waishio nje ya nchi ya diaspora kupiga kura lina mashiko, lakini haikuwa tayari kufanya swala hili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria hizi bado haziruhusu diaspora kuweza kupiga kura. La tano, kufanya marekebisho sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani ya mwaka 2024 ili kuweka takwa lazima la kufanya midahalo ya wagombea katika ngazi zote ili tuweze kuwapima na kujua nani ana sera zipi, ukiacha ile kupita kwenye kampeni za kwenye mikutano ya hadhara.
Kama ulivyomsikia hapo, amezungumza mkuu wa kituo hicho cha sheria na haki za kibinadamu LHRC Tanzania, na kiufupi ni kwamba kituo hicho pia kimependekeza kuhusiana na swala ambalo liliibua gumzo kweli kweli kuhusiana na wabunge wa viti maalum. Sasa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC wamependekeza wabunge wa viti maalum wachaguliwe na wananchi ili kuondoa malalamiko na changamoto zinazojitokeza juu ya upatikanaji wao. Unajua hili ni jambo la msingi na la kufikirika pia, na nadhani ya kwamba linapaswa kujadiliwa ya kwamba namna gani ambavyo mambo ya kwende, kwa sababu tunajua kwamba Mheshimiwa Rais ana nafasi ya kumteua mbunge wa kuteuliwa, lakini sasa na hawa viti maalum nao tena wanateuliwa. Sasa nafikiri bora wangechaguliwa. Naungana naye kimpango fulani hivi, lakini maoni yako nakaribishwa pia kupitia taarifa hii ya kwamba wabunge wa viti maalum wachaguliwe. LHRC wanazungumza.
Moja ya eneo ambalo tumekuwa na mjadala mkubwa miaka hivi karibuni ni kwamba namna gani tunawapata wabunge wa viti maalum. Ibara za 66, 67, 76 na 78 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatoa utaratibu wa kuwapata wabunge wa viti maalum, lakini inatoa kwamba inapatikana kutokana na uwiano. Sasa licha ya ibara hiyo ya 81, pia katika hizo ibara kuipa fursa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba yaweza kuweka masharti yanayofafanua utaratibu utakaotumiwa na vyama vya siasa kuteua wabunge wanawake wa viti maalum, lakini mpaka sasa vyama vya siasa ndio vimebaki kuwa na mamlaka na hatima ya ubunge huo. Sasa changamoto ndio imetokana, kunakuwa kuna kesi tunazipokea za masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya rushwa ya ngono, masuala ya nani anawekwa kwenye vile viti, masuala watu hawana sifa wanaweza kuwekwa kwenye vile viti kwa sababu labda ana urafiki fulani. Kwa hiyo bado imebaki kwamba vyama vina nguvu sana ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mfano kifungu cha 112 kimeendelea kubaki kama kilivyo na kinakuwa kama sheria ya zamani. Sisi mapendekezo yetu ni kuwepo na mfumo wa uwakilishi, yani quota system, ambapo wabunge wa viti maalum watapatikana kwa kuchaguliwa na wananchi wenyewe kama ambavyo jirani zetu wa Kenya wanafanya kupitia katiba yao walioirekebisha mwaka fulani, sikumbuki vizuri, lakini katiba yao imekuwa ni progressive sana.